Mwaka 2019 mwanzoni kabisa, na nimekutana na The Real Deal Calisah, na atatuambia mengi sana alivyoona mwaka 2018 kwake na kwa mwaka 2019 amejipanga vipi kwenye tasnia yake ambayo amekuwa akiipigania kwa muda mrefu sana, tasnia ambayo miaka miwili iliyopita imekuwa ikinyoshiwa vidole na kuzungumzwa kwa namna tofauti, lakini tunaona amepiga deals kibao na amefanya vitu vingi, amechukua tuzo nyingi sana na mengi kwake. The Real Deal Calisah, mambo vipi brother?
Poa poa bro.
Fresh issue vipi?
Alhamdulillah.
Kwako unaitathmini vipi au unaizungumziaje 2018 kwenye maisha yako ya unachokifanya, maisha yako nje ya Calisah tunayemjua pia?
Mwaka 2018 kwangu kwanza umekuwa mwaka mzuri sana kwa sababu kwanza nimepata mtoto wa kiume. Kwa hiyo at least na mtu wa kumwachia hichi ambacho ninacho. Yaani na mtu wa kumpunguzia nyota yangu hii kubwa ambayo ninayo, kwa hiyo najua na mtu wa kumwachia. Kwa hiyo kwa vizazi ambao sasa hivi ni wadogo, kwa watoto wengi ambao wamezaa watoto kipindi hichi mwaka jana mwaka juzi, na at least na imani kwamba mimi nikiwa nimezeeka kuna mtu wa kuwasumbua. Kwa hiyo nashukuru mwaka huu umekuwa mwaka mzuri kupata mtoto pia. Nimepata deals nyingi, nimepata michongo mingi, nimepata heshima kubwa sana. Nimeweza kuishika vizuri Tanzania, East Africa, lakini pia nimeweza kupata taji kubwa la Mr. Africa. Kwa hiyo mwaka mzuri.
Tuzungumzie kuhusiana na mwaka 2018 mwishoni, wewe kuweza kuchaguliwa na kushinda pia taji la Mr. Africa. Kwako ilikuwaje na experience kidogo share na sisi?
Mr. Africa nimekuwa nominated kwa almost miaka miwili. I always believe in time. Kwa hiyo mwaka juzi nilitumiwa mwaliko, nilishindwa kwenda sababu ya vitu fulani fulani. Mwaka uliofuata pia nikatumiwa tena mwaliko, nikashindwa kwenda kwa sababu vitu fulani fulani. Naamini labda ningeenda mwaka huo nisingeweza kushinda. Kwa hiyo timing ilikuwa ni nzuri mwaka huu nime force kwenda nikashinda, lakini watu wangu wa karibu wote, karibia kila mtu alikuwa, hakuna mtu ambaye anaweza kaamini kama ningeweza kushinda. Kwa hiyo utashinda wewe, uta nini utakushinda, muonekano gani unao? Kwa hiyo nilipokea maneno hayo ya namna nyingi sana kwamba siwezi, hamna namna ambayo naweza nikashinda hata iweje. Lakini nilipigana na nafsi yangu mwenyewe kwa sababu nilikuwa nataka, ndoto yangu mimi ilikuwa kila siku kufanya kitu ambacho hakuna mtu amefanya. I always wanna be the first one kwenye kila kitu. Kwa hiyo nikasema yani kama mimi, unajua mimi nyuma yangu kuna vijana wengi sana wananifuatilia, kama wananichukulia kama mtu ambaye na inspire. Mimi nikigive up mimi nakuwa nimewaangusha vijana wengi sana nyuma yangu. Na mimi niko muda mrefu kwenye hii industry. Kwa hiyo kuna watu wengi sana nilitaka ni wa prove wrong, kwa sababu kuna watu ambao walifanyaga miungu wao, walisemaga kwamba wewe ufike kokote, ufanye nini, ufanye nini. Kwa hiyo nilifanya sio tu kwa sababu ya serikali, nchi yangu, kwa sababu yangu mimi mwenyewe pia na maisha yangu na hasira ambayo ninayo. Mimi mtu wa visasi sana. Kwa hiyo nikikipangia kitu lazima nikifanye. Nikaenda, Mungu amejalia tumeweza kuchukua, tumeshinda. Of course mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa hiyo nilivyoshinda nikapigiwa simu nyingi sana za pongezi kutoka sehemu tofauti tofauti, serikali, marafiki zangu matajiri, kwa sababu mimi na marafiki wengi sana, na marafiki wengi sana matajiri, na marafiki wengi sana matajiri wa kike na wa kiume. Lakini wakati na safari yangu ile kila mtu, hakuna hata matajiri wenyewe walikuwa wameshindwa kunisaidia kwenye vitu fulani fulani. Baadaye nikaanza kupokewa salamu za pongezi nini nini. Na kwa kuwa nilikuwa na vitu vangu mwenyewe kichwani, nikaamua nimerudi, sikufanya interview yoyote. Nadhani hata nyinyi mlinitafuta sana, nilikuwa napiga piga chenga. Nimerudi zangu, nikaenda zangu Zanzibar kwa sababu nilikuwa nataka muda wa kupumzika mwenyewe. Sikuwa nataka kufanya interview yoyote kwa sababu mdomo wangu unaujua, ningeongea labda ningekera watu, ningeropoka kwa sababu niko na vitu vingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri muda ufike nitulie, at least niweze kuongea. Kwa hivyo
Ulipokea pia pongezi za kinafiki?
Nyingi sana, nyingi sana.
Unajibu kabisa au ndo zile unawapotezea washikaji ambao?
Mimi najibu, mimi na maadui wengi sana, sana. Afsa yani, naomba nikupe siri moja. Yaani kwenye mtu ambaye Tanzania inabidi wajivunie. Yaani hakutatokea mtu yoyote mwenye nyota kama hii yangu mimi. Mimi na nyota kali sana, najijua mwenye taji nyota nimezaliwa nayo. Kwa hiyo yani sometimes hata mtu akitaka kuniambia wewe huwezi kufanya kitu, mimi kama najua naweza mimi nafanya. Mimi tangu mwaka 2012 nipo kwenye hii reli, au sio? Mpaka sasa hivi mwaka 2019, miaka mingi sana. Niko namba moja mpaka leo. Na nakwambia tu namba moja yangu nakufa nayo. Yaani hakuna mtu yeyote ambaye atakuja wakati mimi niko hai Akanipita kwenye industry yangu akawa namba moja, akawa mbele yangu. Hicho kitu huwezi kukiona mpaka unakufa. Kwa sababu ndani yangu najijua mwenyewe mtu aina gani. Najiamini sana, najua ili nifike wapi, nifanye nini. Sibabaishwi na watu, sina historia ya kuogopa ogopa watu. Kwa hiyo yani hata mtu akinipa zile nini za kinafiki kwamba eti hiki na hiki na hiki na hiki, kama mimi najua hii
Ilitokea kwa namna yoyote wakati unasafiri kutoka hapa kwenda Nigeria kuingia hofu au wasiwasi kwamba nafika Nigeria lakini sina uhakika wa hiki ambacho naenda kukifata kule?
sikuwa nayo. Kuna interviews kwa YouTube utaangalia. Mimi nilikuwa down to nimekwambia mimi almost kila mtu, hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa upande wangu wakati mimi nasafiri hapo. Kila mtu aliniambia, hata bibi zangu kwenye familia yangu, Calisah una waste money bure, achana hivyo vitu, huwezi kushinda. Kwa Kiingereza gani ambacho unacho? Kwa nini gani ambayo unayo? Au sio? Mimi nimeenda kwenye moyo wangu najua naenda nashinda, kwa sababu kuna yani mimi mwenyewe najijuaga, yani nikisema tunamtaka fulani nampata hata iweje. Yaani nikisema chochote mimi napata. Nikisema nataka hiki, nataka nichukue crown hii, namtaka mwanamke huyu, nataka nifanye hiki. I always go for what I like. Na wanapata. Nikisema nataka hiki nakipata. Mimi nafuataga kichwa changu. Na hiyo nguvu najua ndani yangu. Kwa hiyo swala kuwa down wakati nasafiri halikuwepo, lakini nilikuwa down wakati nimefuatwa airport na jamaa walinifuata, walijua niko na crew ya watu wengi. Wakaniambia mko wangapi? Nikamwambia niko peke yangu. Niko na begi. Wakaniambia umesafiri peke yako, umekuja nchi kubwa kama hii afu uko peke yako. Kwa hiyo at least ile maneno kwa muda ule tu yakawa amenitia unyonge. Nimefika kule kwenye hoteli, kila mtu yuko na watu, kuna watu wamekuja na viongozi wa serikali, kuna watu wamekuja na watu fulani fulani, mimi niko peke yangu. Hiyo lakini tangia hapo sikuwa na pressure yoyote, yani sikuwa na pressure yoyote. Mimi ndo mtu pekee ambaye yani wale washiriki wote walikuwa wanakuja kwenye room yangu kila siku jioni, wanakaa wanajaa kwenye kitanda, wanakaa mpaka chini. Tukienda club, kwa sababu tulikuwa tunachukuliwa tunapelekwa kwenye club zile kubwa Nigeria, kwa sababu ile kule ilitangazwa ikawa event kubwa sana kwamba leo washiriki wa Mr Africa watakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo nikawa nimepelekwa kwenye hizo club, tunaingia nchi nyingi, lakini huwezi amini walikuwa watu wengi walikuwa wanakuja kwangu mimi. Hey, what's your name? Unatokea nchi gani? Hivi na hivi na hivi na hivi. Na ukiangalia tukikaa, mimi mwenyewe naona kabisa kuna watu wengi wamenizidi kwenye vitu vingi sana. Ukiona kuna watu, kuna washikaji handsome boy, kuna washikaji wametuzidi miili, wametuzidi nini, nini. Unaona kabisa mimi jamaa simuingii kwa chochote. Lakini umeona sasa, yani sio tu, muda mwingine kuna vitu vingi nilikuwa nachukua yani. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo nyota ndani yangu ambayo ilikuwa inanifanya nionekane mtu kati ya watu. Kwenye kila watu 10, yani mtu akija nilikuwa naonekana mimi tu. Hata kwenye interviews, kwenye nini. Kwa hiyo ni hivyo, nilikuwa najiamini sana, ndio kitu ambacho kimenisaidia kushinda sana.
Kuna namna yoyote lugha ilikusumbua hususani ukiwa nchi ya Nigeria kwenye kupambania hili taji?
Swali zuri sana. Moja kati, unajua watu wakiona mashindano kama hayo Mr Africa, mara nyingi wanakimbilia kwenye swala la miili tu, au sio? Wale watafuti mabouncer. Ya, kuna mabouncer wengi sana wako kwenye majimu, wako kwenye wengine wanaenda watu wanatafuta mtu mwenye combination ya kila kitu, mwili, akili, influence, nyota, kila kitu. Lugha haijanisumbua. Of course tumesomea kwenye St. Kayumba hizi shule za Kiswahilini, lakini kikubwa sana ni confidence. Kuna watu kama hao watu wa Ghana, kama yule Mr Nigeria ni mkubwa sana, na ukiangalia nchi nyingine Kiingereza ndio lugha yao ya kwanza. Kiupande wangu confidence ilianza kwanza, vitu vingine vyote havikunisumbua. Kwa hiyo of course unaulizwa maswali mbele ya audience, na swali la mara nyingi maswali yanakuwa yanatokea kwenye nchi yako au kwenye taifa ambalo kwenye likatoka Afrika au likatoka kwenye nchi yako. Kwa hiyo na unaulizwa mbele za watu wengi pale, kwa wanaangalia jinsi gani ambavyo unaongea, una confidence kiasi gani. Kwa hiyo mimi kushinda yani hiyo ilikuwa imelinganisha vitu vyote. Kwa hiyo lugha mimi haikunisumbua kwa sababu ndani yangu nilikuwa na confidence sana. Ila kuna watu ambao walikuwa wanajua lugha vizuri kuliko mimi, walikuwa wanashindwa kuongea. Mtu anaulizwa, asimamishwa kuongea, anatetemeka miguu, anaongea analialia, anaitwa, anaogopa. Lakini sasa si wengine tumetoka Uswahilini yani. Mimi nilikuwa nafanya kwa ajili ya kuprove watu wengi sana kwenye nchi yangu wrong, na pia nilikuwa nafanya kwa mtoto wangu Kalik. Nilikuwa nafanya for respect, kama kuiwakilisha nchi yangu, na kweli we made it. Yani imeisha tu hiyo, michongo mingine ikiwa imefunguka. Mingi sana imefunguka, yani mingi sana. Ambayo nikikwambia nita surprise camera hapa. Niliwaambia nje ya kamera. Kwa hiyo
Okay. Tumeona asilimia kubwa ya artist, sio kwa wasanii tu wa muziki, lakini wasanii wengi hata kwenye mashindano mengine tofauti tofauti, mtu akisafiri kwenda nchi ya watu kwa kitu fulani, lakini tunaona mara nyingi kunatokea kitu kingine. Yaani umeenda kwa ajili ya shindano fulani, lakini kuna zile link up na watu wa kule, labda watu wakataka kufanya kazi na wewe. Kuna kingine kipi ambacho kilitokea kwa Calisah nje ya kuchukua taji la Mr Africa wakati uko Nigeria?
Wakati niko wapi? Kwa sababu nimefanya kazi kwenye nchi tofauti tofauti. Wakati niko Nigeria nimefanya video kubwa ya Tiwa Savage. Wakati niko Nigeria kule nilitafutwa na mmoja wa meneja wake kwenye Instagram yangu. Wakaniambia tumesikia uko Nigeria, tunaomba kuonana na wewe. Wakaja wakaonana na mimi. Wakaniambia, na mimi nilikuwa siact, yani nilikuwa siact kama mtu ambaye labda nina shida sana ya kutaka kufanya kazi na wao. Mpaka mtu anakutafuta unajua, yani sio kuvimba in such, lakini mimi sioneshagi hizo weakness, yani sinaga hizo weakness kwa sababu mpaka wenyewe ndio wanatafuta.
Ulivimba fulani hivi, ukuonyesha njaa.
Kwa hiyo tulikuja tukaongea nao, mimi nikakutana, kwa sababu kwa muda ule mimi nilisafiri peke yangu, ikabidi wale viongozi wa Mr Africa ndio wafanye kama managers wangu. Kwa hiyo walipokuja kweli, imagine wale wako Nigeria, wale viongozi wangu pale, lakini wale hawakuwahi kukutana na Tiwa Savage face to face kwa muda ambao wako pale. Kwa hiyo wakaongea wakasema tunataka tumeona kijana, tunataka tufanye kazi na huyu, tumfuatilia. Yaani wenyewe washachukua muda mrefu sana kunifuatilia na nini. Kwa wakati niko kule nimefanya vitu vingi, lakini hichi kimoja kati ya kitu ambacho nimefanya kikubwa. Of course ukimzungumzia Tiwa ni mtu mkubwa sana. Alafu mimi kwenye nchi yangu nishafanya vitu vingi sana, nishafanya ma video, nishafanya sana. Nishafanya video kubwa Kenya, unaona, nishafanya vitu vingi vingi tu. Kwa hiyo nadhani ni muda tu wa kuwakilisha labda nchi yangu na kwenye sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo hapa sasa tunaongelea Africa. Apart from hiyo Africa nikafanya tena michongo mingine mikubwa kama hizo Reebok nini, vitu vingi vimekuja mbele.
Tumefahamu ukiwa unatumia The Real Deal kwa muda mrefu sana, lakini wengi wanataka kujua nini maana ya The Real Deal kutoka kwa Calisah. Ndo haya ambayo yanatokea au kuna nini ambacho kimebebwa kwenye The Real Deal?
The real deal hiyo iko ndani yangu mimi. Mimi iko ndani yangu mimi. Mimi angekuwa kijana mwingine yoyote. Mimi nina uhuru mkubwa sana kwenye maisha yangu. Mimi mamangu amefariki na miaka 5. Babangu amefariki niko mdogo sana. Mimi nimetoka nyumbani mimi nimeanza kukaa mwenyewe mwaka 2009. You can imagine, sijui ulikuwa wapi. Mwaka 2009 mimi ndo naanza kukaa mwenyewe, maisha ya kukaa ghetto 2009. Kwa hiyo you can imagine akili yangu, angekuwa mtu mwingine angeshakuwa teja saizi, anakula maunga, anakula manini. Kwa maisha nimeshakaa ghetto sana, nishauza nguo sana Kariakoo. Nimejisomesha mwenyewe, nimeenda chuo kusomea graphic designing, Macmillan Training College. Nimepata cheti, nimeajiriwa. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu na uhuru, yani naweza nikasema labda ninywe pombe nilale hapa na hakuna mtu akunilaumu yoyote. Au nivute mabange. Kwa hiyo ukimwona kijana ambaye kapitia maisha magumu kama hayo, afu mpaka leo bado yuko smart kichwani, unajua huyo mtu sio wa kawaida. Kwa nini I'm the real deal? Mimi na imani kwanza, yani na kitu kikubwa sana ambacho watu wengi sana hawana ndani yangu. Na power ambayo yani kubwa sana. Na hili neno hili the real deal nimeweza kuitumia mimi mwaka 2014. Na unaona sasa hivi ina make sense, yani inakuwa na make sense na nakuwa nayo. Sometimes ni wewe tu mwenyewe unavyojiwekea misingi kwamba nataka hiki mimi hiki. Ukijiwekea wewe mimi I'm number 3, utakuwa number 3. DJ Khaled kila siku anasema I'm number 1. Ukiangalia yuko number 1. Unaona? Kanye West anajiita Jesus. Jesus inamaanisha ni kama Yesu. Kuja kipande wa kidini anakosea, si ndio? Lakini ukija kipande kimaisha, naweza nikasema iko right kwa sababu yeye anasema ni Mungu, anamaanisha kwamba yeye ni Mungu, anaamini anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yake bila kumtegemea yoyote. Kwa hiyo mimi am the real deal kwa sababu najua nyota yangu ni kali sana. Nitaka chochote napata. Yaani nikisema tunataka chochote napata. Yaani msishangae kwenye miezi mitatu minne mkasikia habari kubwa nyingi za kuacha midomo wazi. Kwa hiyo nahisi.